Kuna walimu leo wanaofundisha mashuleni wamewaharibu wanafunzi wao kwa sababu ya maneno ya ukakasi yanayosomeka kuwa ni dua mbaya. Niangalie, halina akili hili. Wewe utakufa hivyo hivyo. Kila siku ni mkia, uko mkiani, ni wanafunzi la hovyo. Yaani mwalimu baada ya kumwombea dua mwanafunzi anatamka maneno mabaya, mtoto anakuwa hivyo. Leo kuna wazazi wanatamka maneno mabaya kwa watoto. Lanakumu wewe, ingelikuwa wewe ni wapuani ningekema, lakini kwa sababu ni wajichoni siwezi kufanya hivyo. Najuta kuwa na mtoto kama wewe, lana. Mtoto huyo atakuwa lana. Neno baya linaweza likabadilisha mazuri kuwa mabaya. Hotuba yetu ya leo inahusiana na utaratibu mtukufu, inahusiana na adabu iliyo njema, bali inahusiana na jambo kubwa tukufu amelihusia Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam. Qala Jabir ibn Sulaim annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ataitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqultu lahu ya rasulallah awsini. Faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Jabir ibn Sulaim asimlia ya kwamba yeye alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, asema mimi nimekwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, nilipofika nikamwita ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ausini, nimekuja naomba uniusie. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akimuhusia, ittaqillah, mche Allah, wala tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, wala usije ukadharau katika wema chochote. Walau an tufrigha min dalwika fi ina'i fil mustasqi, anamwambia usidharau chochote katika wema, hata kama utakuwa wema huo ni kumiminia mtu maji kutoka kwenye ndoo yako, midhali tu ahitaji maji hayo. Wa an tukallima akhaka wa wajhuka mubtasimun wa wajhuka munbasitun ilayhi, lakini usije ukaacha kufanya wema kwa kuzungumza na mwenzako, kwa kusema na mwenzako, kwa kumzungumzisha mwenzako, ili hali uso wako wakati unazungumza naye ni uso wenye tabasamu, uso uliokunjuka, unaonesha kuwa wewe umefurahi, inaonesha kuwa wewe una amani kuzungumza na mwenzako, bali wafurahia ujio wake, wafurahia kusimama huyo bwana akizungumza na wewe. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza maneno kwamba kutabasamu mbele ya uso wa mwenzako ni sadaka. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yaliyobeba kichwa cha maudhui yetu kwa siku ya leo, usidharau kufanya wema wowote. Nini maana ya wema? Wanawazuoni wamearifisha kutambulisha wema, wakasema huwa ma urifa bishar'i annahu min alma'ruf. Wema maana yake ni jambo lolote ambalo limejulikana, jambo lolote lililofahamika kupitia sheria tukufu ya Uislamu kuwa jambo hilo ni jema, linaingia katika wema. Kwa hiyo humo ndani mnaingia faradhi, mambo ya lazima, mwaingia humo ndani mambo ya sunna, mwaingia humo ndani kusema kweli, Mwaingia humo ndani kutabasamu, mwaingia humo ndani kuwasaidia watu, mwaingia humo ndani kuwasamehe watu waliokukosea. Kila ambalo lajulikana kuwa ni wema limeingia katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usije ukadharau katika wema chochote. Tumeshawahi kupata visa mbalimbali ambavyo visa hivyo vinaonesha al-amalu al-qalilu wal-amalu al-yasiru wa inda Allahi kabirun wa azim. Vipo visa kwa masahaba vinavyoonyesha watu walifanya amali ndogo sana, amali ambazo watu waliziona kuwa ni ndogo na wala hawazizingatii, lakini inda Allahi kana adhiman, lakini amali hizo kwa Allah zilikuwa ni kubwa sana. Hebu chukua kisa cha almar'atu sauda, mwanamke mweusi, si mwanamke mweupe, ni mwanamke mweusi. Heshima yake ni ndogo kwa watu, jina lake ni jina ambalo halipai, ni jina ambalo halipenyi likafahamika kwa watu, si katika watu wenye hadhi. Mtume alayhi salatu wasalam katika msikiti wake alikuwepo mama aliyetambulika kwa wanazuoni kwa jina almar'atu sauda, mwanamke mweusi. Kazi yake ilikuwa ni kazi ambayo kazi hiyo leo wanapewa watu wa chini aghlabu, na pengine katika hesabu ya watu si katika watu wenye kufanya makubwa kwa Allah. Mwanamke huyu alikuwa anafanya kazi ya kusafisha msikiti. Akiamka asubuhi anaingia msikitini, anafagia ule msikiti. Akiona labda sehemu imechafuka hivi, anafagia, anatoa ule uchafu. Kazi yake hiyo. Akiendelea na kazi yake, siku moja umauti umemfika. Masahaba wakajua, wakafanya haraka kwenda kumzika huyo mama bila hata kumfahamisha Rasulullah. Na Mtume alayhi salatu wassalamu hajui wameenda kumzika. Anakaa siku ya kwanza, anakaa siku ya pili, anakaa siku ya tatu, hamuoni yule mama. Akauliza, kuna mama hapa huwa anafanya kheri, simuoni. Wakamwambia yule mama ameshafariki. Walipomwambia kuwa yule mama ameshafariki na amezikwa, akawaambia afaadhantumuni, kwa nini msinijulishe kuwa amefariki na mimi nihudhurie maziko yake, niwe ni katika watu walioshuhudia maziko yake, kumswalia na kumzika. Wanazuoni wanasema kafaka annama sagharu amraha, ni kwamba masahaba waliona jambo lake ni jambo dogo ambalo Mtume alayhi salatu wasalamu hakuwa anatilia manani. Ndiyo maana wakaweza kumstiri, kumvisha sanda, kumswalia na kwenda kumzika, na Mtume alayhi salatu wasalamu hajui. Akawaambia, dulluni ala qabriha, naomba sasa mkanionyeshe kaburi lake. Wakaenda masahaba wakamuonesha, akasimama Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kaburi hilo akamswalia. Wanazuoni wakatoa katika faida muhimu. Faida ya kwanza ni kuwa inafaa kumswalia mtu ambaye amefariki na ameshaswaliwa na kuzika, ikiwa mtu hakuwepo wakati tendo hilo linafanyika. Lakini mbili, Wakasema kuwa yaonesha jambo hili alilokuwa analifanya huyu mama lilikuwa linamfurahisha Allah na lilikuwa linamfurahisha Rasulullah alayhi salatu wassalam, lakini yaonesha jambo hili ni jambo kubwa sana kwa Allah aliyokuwa analifanya, kwa sababu alikuwa anasafisha, alikuwa anatengeneza, alikuwa anaona umuhimu wa mahali ambapo anasujudiwa Rabbul Alamin, anakwenda kusafisha ili Allah aweze kuabudiwa. Jambo hili ni jambo ambalo kwenye macho ya watu ni dogo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana. Ndiyo maana Rasulullah alayhi salatu wassalam hakutosheka kuwa masahaba wamemswalia, lakini alikwenda na yeye akamswalia. La tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau katika wema chochote. Astaghfirullah innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bilal ibn Rabah ni katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni katika masahaba waliobashiriwa pepo kuwa ni katika watu wa peponi na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda mbinguni, Isra wal Miraj, safari yake ya kutoka Maka mpaka Al-Bait al-Maqdis na kutoka hapo kwenda mbinguni. Mtume alayhi salatu wassalamu alipofika mbinguni aliona mambo mengi ya ajabu, alipokuja kuyasimulia walistajabu wengi. Lakini kwa sababu yeye amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio yake, ila akitamka anatamka ufunuo unaotoka kwa Allah. Miongoni mwa mambo yalionekana kuwa ni ajabu, yanazingatiwa kuwa ni umurun ghaibiyya, ni mambo ya ghaib kwa watu, ni pale alipokwenda wakati ameingia peponi akasikia kwato kama vile mtu anatembea. Aliposikia mtu mbele yake anatembea, alipata kumuuliza Jibrilu alayhi salam, ni mfano gani huu? Akamwambia huyo ni mja katika waja wa Allah na ni sahabiyun min sahabati rasulillah, ni sahaba katika masahaba wako, anaitwa Bilal ibn Rabah. Bilal ni mtu mweusi pia. Jambo hilo lilimshangaza na lilimpa maulizo mengi katika akili yake. Kwa nini nimkute Bilal katika pepo? Yani mimi nikiingia namsikia Bilal katika pepo, inakuwaje hii? Jambo ambalo lilimtia mawazo na fikra na kumfanya aendelee kumtafakari mpaka akifika amuulize. Alipokuja baada ya safari yake anamwambia, ya Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, naomba unihadithie mimi ni amali gani njema ambayo unaitarajia kuwa imekubalika kwa Allah ndani ya Uislamu wako. Yule Bilali radhiyallahu ta'ala anhu Allah akamwambia, ma amiltu amalan arja indi, Sijafanya amali yoyote ambayo mimi nina uhakika imekubalika kwa Allah na itarajia itaniingiza peponi, sijafanya amali hiyo. Ila akasema anni lam atatahhar tuhuran illa sallaitu ma kutiba li an usalli, isipokuwa mimi katika maisha yangu sijapatapo kupata tahara ya aina yoyote, sijapatapo kutawadha, wala sijapata kuoga josho kubwa, josho la janaba, sijapatapo kuwa nimeoga josho la janaba wala kuwa nimetawadha, ila baada ya kushika udhu na kupata tahara huwa ninaswali raka mbili nilizojaliwa na Allah kuweza kuziswali. Maisha yangu yako hivyo. Tena akasema fi saati lailin wa nahari, sawa sawa nimetawadha mchana, nikimaliza kutawadha nitaswali, sawa sawa nimetawadha usiku, nikimaliza kutawadha nitaswali. Maisha yangu yako hivyo. Ni kama amwambia Rasulullah, si wewe ndiyo uliotufundisha tukimaliza kutawadha tuswali raka mbili? Sunna hiyo nimeishika naifanyia kazi. Wanasema wanazuoni, amalun yasirun, hakuingia peponi kwa sababu ya swala tano peke yake, bali kilichomfanya akutwe peponi ni zile raka mbili ambazo kwa watu hawazitilii manani, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Hebu muangalie Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hiki kisa kifupi au maneno mafupi nataka kuyaeleza hapa yanatufundisha al-kalimatu tayyiba ta'malu al-ajib. Neno zuri linaweza kutengeneza maajabu, likiwa limetoka kwa mtu likaenda kwa mtu akalipokea lile neno akalifanyia kazi, linaweza likafanya maajabu. Siku moja Ishaq ibn Rahawayhi akiwa na wanafunzi wake, na mmoja katika wanafunzi wake ni Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ukisikia tunasema sisi hadithi hii inatoka katika Sahihul Bukhari, Bukhari ndo namzungumzia hapa. Yule mwalimu akasema, lau anna ahadakum yajma'u kitaban min sunnati rasulillah, natamani sana mimi katika moyo wangu, lao anajitokeza kwenu nyinyi wanafunzi wangu, mmoja atafanya kazi ya kukusanya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika kitabu kimoja, ningefurahi sana kwa jambo hilo jema. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari asema fawaqa'a fi nafsi, maneno hayo mazuri yakakaa katika kifua changu na moyo wangu, nikitembea natembea nayo. Na baadaye alafa kitaban, alitunga kitabu ndani yake akaweka sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fakana dhalika alkitabu afdala ma ala alwajhi ala wajhi al-ardh, kikawa kile kitabu ni kitabu bora kuliko vitabu vingine vyote baada ya Qur'an. Neno zuri lilipotoka likafanya mengi makubwa. Hii neno akati anazungumza, pengine huyu shekhe hakujua litafanya maajabu, lakini ukitoa kwenye Qur'an kuliko vyote katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni kitabu kinachoitwa Sahihul Bukhari, kitoka kwenye maneno tu. Sababu yake ya kupatikana ni maneno ya shekhe. Wanazuoni wakasema neno likitoka linaweza likaharibu mengi na makubwa, Lakini neno likitoka likiwa jema linaweza likatengeneza mengi makubwa. Kuna walimu leo wanaofundisha mashuleni wamewaharibu wanafunzi wao kwa sababu ya maneno ya ukakasi yanayosomeka kuwa ni dua mbaya. Niangalie, halina akili hili. Wewe utakufa hivyo hivyo. Kila siku ni mkia, uko mkiani. Ni wanafunzi la hovyo. Yaani mwalimu baada ya kumwombea dua mwanafunzi anatamka maneno mabaya, mtoto anakuwa hivyo. Leo kuna wazazi wanatamka maneno mabaya kwa watoto. Lanakumu wewe. Wewe ingelikuwa wewe ni wapuani ningekema, lakini kwa sababu ni wajichoni siwezi kufanya hivyo. Najuta kuwa na mtoto kama wewe, lana. Mtoto huyo atakuwa lana. Neno baya linaweza likabadilisha mazuri kuwa mabaya, lakini neno jema linaweza likatengeneza. Ni mara ngapi sisi tunakutana wagonjwa wanaumwa maradhi, na pengine tunamjua daktari bingwa ambaye anatibu maradhi hayo kwa taufiki ya Allah huwa anaweza, tukaacha kutoa ushauri. Alafu baada ya siku tatu nakuja kuambiwa yule fulani uliokwenda kumzuru amefariki, na sababu ya kufariki kwake ni yale maradhi aliyokuwa nayo. Uliacha kutoa ushauri, yamempata mabaya. Ni mara ngapi sisi tumeona jiwe barabarani, tumeona gogo barabarani, tumeona shimo barabarani, tukalipuuza lile shimo, tukapuuza kutoa lile gogo. Na baada ya muda mfupi akaja mtu anaendesha gari kwa kasi, hakutilia manani mbele kuna nini, anafika pale anafanya ajali, baadhi wanakufa na wengine wanabakia kuwa ni majeruhi. Unabaki unasikitika, ningelijua, ningelitoa ule udhia, yasingepatikana haya. Ni mara ngapi nyumbani unapoishi au mtaani umeshawahi kuona maganda ya ndizi mathalan? Yale maganda ya ndizi haukuyatilia manani, akapita mzee ambaye tayari umri wake umekwenda, akateleza pale, akadondoka, akaangukia mkono vibaya, mkono kavunjika, anatibu jeraha kwa muda wa miaka mpaka anakufa. Unabaki unajuta, ungeliweza ungesema neno tu au ungefanya kitu tu ukatoa ule udhia, watu wangesalimika. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, usidharau wema wowote. Wema mdogo unaweza kukuingiza peponi, lakini wema mdogo unaweza ukakufanya ukaishi na watu vizuri, ukapendeka kwa watu, ukaheshimika kwa watu, watu wakuzingatia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.